Sawa, haina noma, washikaji zangu ni kizazi zaidi. So siku zote ukiona tuko hapa jua kabisa kuna kitu ambacho tunakifanya. Na by the way sasa hivi ni time ya One Target. By the way kupitia Kally TV au Kally Online TV, yote yanapatikana hapa hapa. Mastori makali yote, vitu vikali vyote vinakuja hapa kwa sababu mengi mazuri siku zote yanafanyika hapa hapa. Mimi ni Seba Tanzania. So leo niko na mshikaji yangu ambao inabidi tupige naye story mingi sana. Unajua ukisema legend wa muziki wa Bongo Flava, legend wa miduara, muasisi wa miduara, ana majina mengi sana by the way. Yaani kila mtu ana uwezo wa kumuita jina lolote ambayo anataka muite, lakini mimi naichagulia jina moja tu, mimi namuita legend wa muziki wa mduara na pia muasisi wa muziki wa mduara, anaitwa AT. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Kwa mara ya kwanza kabisa leo tunapiga story hapa.
Ya, nashukuru, nashukuru sana.
Hivi mimi nataka kufahamu zile tu ambazo unakuwa unazifanya kwa sababu wewe ni mkongwe wa muziki. Yaani ukizungumzia wakongwe, wewe ni mkongwe wa muziki. Nchi mbalimbali sana umezunguka. Zile tour zina manufaa gani kwako?
Cha kwanza zinanipa manufaa ya kutangaza nchi yangu. Ya pili kunikutanisha na watu ambao wengi katika industry ya muziki ambao wanaweza kukupush au wanaweza kusababisha muziki wako ukawa mkubwa.
Okay.
Lakini la tatu pia linanifanya kunikuza kiakili na kuamini kwamba unachokipanda ndicho utachokivuna. Na jingine ndo linakuja labda kwenye kupata hela kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ama kusaidiana na watu wengine ambao watakuwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wanahitaji msaada kutoka kwako.
E bwana, noma sana, umeelewa eh? Hasa kama ni msanii ambaye labda unafanya mziki alafu unafanya local, yani nyumbani au tokingi, unakuwa unafeli kwa sababu mwisho siku unakutana na washikaji wengi sana. Ndicho kitu ambacho sasa hivi AT anakutana nacho, kwa sababu sasa hivi AT tunamuita ni international artist, sio artist wa kibongo tena, kwa sababu anafanya mziki mzuri sana kupitia mziki wa mduara ambao umefanya muda mrefu sana. Ni wasanii wangapi ambao umewahi kuwatoa?
Nimetoa wasanii wengi sana, wengine hawasemi, lakini na mimi sitaki kusema kwa sababu wao hawajasema na mimi sisemi, lakini wakati nafanya muziki nyimbo zangu ziko kwenye piki vizuri, nimewasaidia wasanii wengi kabisa, wanafika hata 10. Kwa hiyo mpaka hata hivi leo kuna wengine wanahitaji idea kutoka kwangu, wengine wananipa nyimbo nisikilize, labda brother unaonaje mashairi, kwa sababu kwenye mashairi ndio kuna tatizo.
Bwana, noma sana eh. Okay.
Wasanii wengi nyumbani tunatengeneza mashairi, lakini huwa mwisho wa siku huwa tunakosea kwenye ushairi. Unajua Kiswahili ni lugha ambayo pevu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaiandika ukawa umekosea, umetengeneza tungo tata, watu wakashindwa kuelewa umemaanisha nini, au ukajikuta wewe story yako umeifunga haina utamu ndani yake. Kwa hiyo muda mwingine watu wananipa, sikiliza hii imekaaje, ambia bana hapa fresh au neno fulani hili liondoe, haliwezi kukaa.
Okay.
Kwa sababu neno la Kiswahili moja ukizidisha herufi na kwa nyingine unaweza kushangaa neno la Kiswahili linaitwa uti, lakini ukiweka uti ni neno nyingine.
Okay. Bwana eh.
Kwa hiyo kadri unavyozidisha herufi au kupunguza herufi inakuja neno lingine. Kwa hiyo Kiswahili ni kipana sana.
Eh bwana, sema kama kawaida kama Fanta, unajua kabisa AT ni mtu ambaye ni Mswahili. Mimi nikwambia Mswahili basi Mswahili halisi unajua eh. By the way, wewe ni mtu wa Zanzibar. Zamani ulikuwa pa kina Tubel walikuwa wanafanya vizuri sana. Wakaja wakapotea. Unafikiri sasa hivi ni wakati sahihi wa kuita ni mfalme wa muziki wa Zanzibar?
Mimi nafikiria kila mtu ana nafasi yake. Hata kwenye swala la Tuberi kupotea, mimi siamini kama amepotea.
Okay.
Kwa sababu muda mwingine unaweza mkaona watu wamepotea, lakini kumbe wamepotezwa.
Okay.
Hii nchi watu bado hawajawa na 100% kuwa wanapendana.
Eh bwana eh.
Na mtu kama kwenye brand yako hanufaiki, anaweza kufanya jambo lolote lile ili mradi wewe uondoke au fulani wasiwepo, lakini wao waweze kuenda na watu wao ambao wako nao. Kwa hiyo watu kama kina Tuberi sawa, mimi nasema ni watu ambao bado wapo, kama wakipewa nafasi, wakiamua watu media wanaweza kuaika, kwa sababu kuna watu tuzungumzie kama Jmo miaka 11 alikuwa kimya sana.
Okay. Yep. Du. Eh bwana eh.
Sio kwamba alikuwa hana ngoma, lakini usikute kuna vitu, kuna mtu labda amekosana naye nje ya kazi ya muziki, lakini matatizo yao nje ya kazi ya muziki wameyachukua wameingiza ndani ya muziki.
Noma sana hii.
Kwa hiyo hivi vitu vinakuwepo tu, changamoto popote pale lazima ikuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri wamegubikwa na changamoto. So kwa mimi Zanzibar naweza kuona mimi ni msanii mkubwa, lakini pia pengine kuna wasanii ambao mimi mwenyewe wengine siwafahamu, labda hawajatoka, lakini ni wakali pia.
Okay.
Kwa hiyo hawajapata nafasi.
Eh bwana eh.
Na kitu ambacho Watanzania wengi sana wanajiuliza kwa nini wasanii Zanzibar wanakuwa ni wachache sana. Cha kwanza, ndio kwanza sasa hivi kama miezi 6 labda au 7 imepita, redio za Zanzibar zimeruhusiwa sasa kuweza kuingia bara ndani ya miaka karibia 40 hivi.
Eh bwana, noma sana hii.
Ni issue ambayo ni ngumu sana yani, kwa sababu sisi mwisho tunakuwa mipaka, mfike hapa frequency, msiingie huku, mnatusumbua.
Eh.
Lakini za huku zinaingia kule, zinasumbua, lakini mavi ya mzungu hayanuki.
Zinaingia kule.
Kwa hiyo Hiyo ikawa pia nayo ni tatizo kuweza si kupata opportunity kwa sababu na Zanzibar kuna maredio mengi sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na kuna wasanii wengi lakini hawasikilikani huko. Lakini ndo kama hivyo, akipata AT nafasi wanasema jamaa mwanangu, jamaa noma, lakini usikute kuna wengine hata zaidi pengine ya AT ni noma sana lakini hajapata nafasi. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwepo, lakini sasa tunashukuru kwamba vimewekwa sawa. Kwa hiyo tumepata nafasi kwamba zinaweza zikafika pia nazo. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kuangalia okay, kwenye huu ushindani uliokuwepo ambao watu wanasema ushindani, ila mimi siamini kama mziki wa Tanzania una ushindani.
Bwana noma sana. Kumbe una ushindani eh?
Hauna ushindani kwa sababu okay, mimi ni Mtanzania na msanii mwingine Mtanzania, tunachoshindana ni nini sasa?
Eh bwana eh. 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 Si mmoja wa juu.
Hiyo sio ushindani sasa, huo si ushindani.
Hiyo nini? Ni nini?
Yaani hapo mnaonyeshana tu uhodari.
Ah.
Ushindani kwamba Tanzania tutoke tushindane na Nigeria, yaani huo ndio ushindani.
Okay.
Ndio maana kombe la dunia linawekwa, watu wanashindana nani atalichukua. Leo Brazil anacheza na Ufaransa, Ufaransa pia anacheza na nani?
Bwana eh.
Sasa Ufaransa angecheza na timu ya mno ile Ufaransa angekuwa ni ushindani au tunajipima nguvu? Sisi tunajipima nguvu tu, hamna ushindani humo.
Ah.
Kwa hiyo sisi tuna vile vitu ambavyo tunatengeneza story wenyewe kwamba kitu fulani hiki tunawaaminisha wananchi kwamba iwe hivyo, lakini hamna ushindani. Yaani sisi tunajipima nguvu tu wenyewe kwa wenyewe, tunaonyeshana uhodari kwamba mimi ni hodari zaidi ya fulani, sawa, lakini sio ushindani.
Eh bwana eh. Noma sana hiyo.
Ushindani tushindane na Nigeria, tushindane na South Africa.
Bwana kama kawaida kama Fanta au vipi? Anaitwa AT. Mimi nasemaga huyu ndio mkubwa wa miduara na huyu ndio rais wa miduara kwa sababu mimi naamini kila ambacho nikifanya. AT, kwa miaka kadhaa iliyopita hapa na miaka kadhaa inayokuja mbele, unamwonaje Nedy?
Mimi siwezi kumzungumzia Nedy kwa sababu sio mtu ambaye nimewahi sema kukaa naye na kuweza kujua vitu vyake vya undani zaidi. Naweza nikazungumza nikaa nakosea, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri, anajitahidi, anatakiwa akaze kamba aweze kufika kule ambako watu wanataka kwenda, kwa sababu naye pia amefanya kwamba na mimi nimejifahiri kwamba kumbe na ndugu zangu nao wapo kwamba tunakwenda, okay twende.
Okay. Wapo wanapambana bwana.
Maana hiyo kupambana yenyewe mnaweza mkapambana mpaka mkamaliza vipodozi. Mnapambana mpaka vipodozi vinaisha, hamna aliyopendeza.
Eh bwana.
Kwa hiyo mimi nashukuru amekuja. Kwa hiyo kwa sababu sijakaa naye kumjua sasa kabisa kwamba okay, Nedy ni artificial au organic.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo ni ngumu kumjua kwamba huyu ni original au fake.
Okay.
Kwa sababu wasanii tupo aina mbili.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wa studio, alafu kuna wasanii ambao wapo kama official.
Msanii huyu.
Kwamba ukimweka popote pale akiimba watu wanasema huyu jamaa sawa.
Huyu ni msanii.
Lakini kuna mwingine kwamba wanatengeneza studio alafu wanapeleka ngoma inakwenda, watu wanafanya show nini, raia wanakwenda wana enjoy playback nyingi nini fresh, na siku zinakwenda.
Okay.
Na duniani pia wapo watu kama hao pia, Marekani wapo. Lady Gaga aliambiwa wewe sio msanii, lakini kwa sisi Tanzania ingelikuwa ndo ametokea mtu amemwambia msanii fulani wa kike wewe sio msanii, yani mtu Instagram angeandama mpaka ingelia.
Wewe sio msanii. Eh bwana.
Lakini Marekani wako true, wanakwambia wewe sio msanii. Hata Kanye West alishaambiwa bana, wewe sio rapper, wewe unazingua.
Da. Nilikuwa naona juzi bwana. Ile juzi ile ndugu yangu Young May anakuambia mimi naamini kabisa Nicki Minaj ndio queen kuliko hata wakina Lil Kim.
Kila mmoja na mtazamo wake. Unajua Nicki Minaj na Lil Kim inaweza kuwa ni vitu tofauti kwa mimi ninavyoangalia, kwa sababu kuna hata kwenye mziki kuna anayeimba na anayejua kuimba.
Okay. Okay.
Mara nyingi tunaangalia watu ambao wako kwenye timing ya upepo wa promotion, ndio tunaamini kwamba hawa wanaweza kufanya kitu fulani.
Yep.
Lakini kuna watu hawako kwenye upepo wa promotion, lakini ukiwaeka unakuta kwamba bado hawa wana vitu fulani ambavyo vizuri. Let's say right now tukizungumzia muziki wa Bongo, tunavyozungumza kwa kujidanganya kwamba muziki umechange kwa sababu sasa time tunafanya muziki wa biashara.
Bwana.
Muziki wote ni biashara. Ukishasikia kitu ni muziki, ujue hiyo ni biashara.
Biashara. Bwana.
Haiwezekani kitu kiwe chakula afu akiliwi. Kwa hiyo muziki wote ni biashara.
Okay.
Inategemea tu huyu anayefanya biashara brandi yake na muziki wake anaopromote kiasi gani, au yuko sawa na watu vipi.
Yep. Okay.
Muziki hauna time. Jazz mpaka leo zipo. Jazz zimekuja long time ago kabla hata hii muziki ya trap sijui muziki sijui ya hii ya R&B, nafikiri jazz imeanza zamani sana kwa wazungu.
Bwana noma sana. Sasa kwa unavyoona muziki wa Tanzania sasa hivi, tumefikia sehemu gani kwa jinsi ambavyo unasema tunaelekea kwenye mafanikio?
Tukizungumzia mafanikio ni swala lingine, lakini tukizungumzia kama muziki tunapokwenda, mimi nafikiri sasa hivi Kilichobaki kweli ni mziki, hakuna nyimbo.
Okay. Ah, okay.
Kwa sababu ukiangalia zamani kipindi cha kina Malo, unasikiliza nyimbo unakuta wasanii wana hit 10, lakini kila mmoja ana tune yake ya kwenye kuimba. Ukimsikiliza Zeddy Anto unasema huyu akiingia MB Dogg unasema yes. Umeona watu wanatengeneza nyimbo kina Malo walikuwa na hit nyimbo ya Malo, Bembeleza na Cinderella zinafanya vizuri kwa wakati mmoja, lakini watu wana ushirikiano wa kutosha sana.
Noma sana. Bwana.
Kila mmoja aangalii kupata madaraka.
Noma.
Yeye anaangalia kuboresha anachokifanya. Hata mashabiki walikuwa ni watu ambao wanashindanisha wasanii wao kwa mashairi na uwezo wa kuimba, lakini hawatukanani kama sasa hivi. Sasa hivi wasanii wana magrupu.
Sasa hivi Instagram bwana.
Timu AT, timu nani. Kwa hiyo ukipeleka nyimbo wanatuma watu kama 100, nendeni mkamue kisaikolojia. Wanaingia wanakutukana. Wewe ukishakutukana unaona au mimi labda nimefeli. Kumbe.